Zanifa! Zanifa! Zanifa!
Dada, kuna nini?
Mdogo wangu, hakikisha unafunga milango na madirisha yote, yule kijana asirudi tena hapa. Sijui umenielewa?
Kwani imekuwaje?
Nimetoka kukutana na Mama Milima hapo, kanipa taarifa zake kwamba yule kijana kaishachizika, anatembea barabarani na panga, anakimbiza watu, na nasikia kuna watu waishawakata vichwa. Mdogo wangu, fanya kama nilivyokuambia, asirudi tena hapa kijana, na wewe usitoke nje, asije akatukata vichwa.
Mbona kasharudi?
Kasharudi.
Dadangu, wala msiniogope. Jamani, msiniogope, mimi sio mbaya kiasi hicho. Jamani, nilishawaambia toka mwanzo, mimi sio chizi. Kila ninachokifanya nafanya kwa sababu najitetea mimi mwenyewe. Mimi nimewaambia Pashambe namuona mkawa hamuamini. Hata hao wanaosema mimi sijui nakimbiza watu na mapanga, mimi namkimbiza Pashambe, sio wao. Mimi Pashambe jamani namuona hivi kwa macho yangu mawili. Sasa nyie mkisema nakimbiza watu na panga, mimi nimemzuru nani? Hao wanaokupa hizo taarifa wamekupa taarifa za uongo dada yangu. Ila kama mtakuwa hamna imani na mimi, basi mimi nitaondoka niwaache.
Shedafa, njoo.
Hivi wewe mzee, mimi unanitafuta nini? Ah, mzee nakuuliza, mimi unanitafuta nini Pashambe wewe unanitafuta nini lakini wewe?
Hi, Shedafa, si nimekwambia njoo.
Hebu niache bwana. Unaniumiza mkono wangu. Unaniumiza mkono wangu. Kiatu changu, unachukua kiatu changu.
Mimi siongeaje sana.
Usiogope Shedafa, nipo hapa kwa ajili ya kukufanyia dawa ili urudi ulipotoka.
Salama. Dawa gani unaonifanyia wewe? Ina maana Salama, unataka kuniambia kwamba umenileta kwa kijijini kwenu ili unitoe kafara? Mbona kule mjini hukuwa unanifanyia mambo kama haya?
Nisikilize nikwambie, hii ni amri, ukubali ama ukatae, hii dawa lazima uifanye, na dawa yenyewe ina sharti. Leo lazima ulale na mimi na unatakiwa ushiriki tendo. Hili ni agizo kutoka kwa baba.
Yaani kwamba nikilala na wewe ndo mtanipa ruksa mimi kurudi mjini?
Sasa twende ndani ukafanye kazi yako.
Mtume subhanallah, Mwasiti angewazuru yule kijana.
Kiukweli yule kijana alivyokuja kwangu hakuonesha nia nyingine zaidi ya kuonesha anahitaji msaada, na ndio maana na mimi nilikuwa tayari kumsaidia.
Aisee,
Kinachonishangaza, yule kijana anadai anamuona mume wangu marehemu Pashambe.
Ha?
Na kinachonichanganya zaidi, anadai kilichomleta hapa kijijini kaja kumchumbia marehemu Salama.
Eh? Hivi hili swala linawezekana vipi? Haya, na yule kijana amekuja kumchumbia mfu au kuna mchezo unachezeka hapa kijijini?
Hapo sasa ndo tujiulize mimi na wewe.
Kido mpenzi wangu, naomba nisamehe baba yangu, nisamehe sana kwa yote nilokufanyia na kuomba. Ilikuwa ni shinikizo tu la wazazi wangu. Najua nimefanya mengi mabaya kwako, lakini kwenye moyo wangu uko peke yako. Nimeshindwa kuvumilia. Nakupenda, nakupenda sana babangu.
Janet, mapenzi ni uchafu unaotokota makusudi ndani ya moyo, ili mradi umwagike na kufanya moyo ujutie. Na siku zote mapenzi ya kweli huwa hayajifichi, yaani hata kwa mtoto mdogo yataonekana tu. Moyo uficha vitu vya ndani na vya siri kwa macho ya kawaida huwezi kuvijua, hata kama mtu kachukia kiasi gani. Mtu anaweza kukwambia kula, kunywa, cheka, lia, lakini moyoni mwake akawa na ghadhabu kubwa dhidi yako. Yote ulionifanyia mimi nilichukulia kama sehemu ya adhabu tu kutokana na umaskini wangu.
Samahani.
Mimi sina uwezo wa kubishana na wazazi wako, sina nguvu, na ndio maana maskini mimi nilikubali matusi ya wazazi wako, nilikubali lawama za wazazi wako ili kuolewa na mwanaume mwingine. Umeona sasa? Kweli ng'ombe maskini azai, yaani akizaa amezaa dume. Toka niachane na wewe, maisha yangu yazidi kuwa magumu Janet. Yaani sifurahii mapenzi kabisa kwa sasa hivi, napata maumivu tu. Rafiki yangu, nimepoteza macho yangu. Yaani hapa natamani hata nikuangalie nikuone, lakini nashindwa. Janet, nakupenda sana. Mimi nipo tayari kuwa na wewe, lakini naomba nisaidie kitu kimoja. Unajua haya macho yangu mimi nahisi kuna nguvu za giza zimehusika kwenye kupoteza hii nuru yangu usoni, kwa sababu hata yule mwanamke mimi sikuishi naye kwa kutaka, nilazimishwa tu. Naomba unisaidie, na nakuahidi ukishanisaidia kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nitakusaidia na kuna sehemu nitakupeleka, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi wangu, na ninaamini huyo mtu ataweza kukurudishia uwezo wako wa kuona.
Sawa. Umemwona yule?
Ndio.
Yule ni rafiki yangu anaitwa Zuchu. Kama utakuwa na shilingi 2000 kampatie, alafu sisi twende huko unapotaka kwenda.
Sawa mpenzi wangu. Samahani kaka, Kido kaniambia nje nikupe hapa 2000.
Hey, mwambie asante sana. Na yule aitwi Kido tu, bali unataka umalizie Kido Bay. Huo ndo wazifa wake bwana. Kipofu wa macho ila anaona mengi yaliyojificha. Tajiri yangu yule bwana, tajiri yangu. Anajua kabisa hivi.
Haya sawa, na amesema utangulia nyumbani, mtaonana baadaye.
Kwema? Dadangu, mwambie asante tena, asante sana, maana hii nyingi mno kwa siku ya leo.
Mdomo mwingi, alafu kumbe unatamani. Utaishia kule hivyo kwa macho. Kama unataka sema upewe. Sema kama unataka upewe. Nyoko.
Mibudu mpenzi wangu, nimekuita hapa, kuna tatizo kubwa limetokea. Jana nimekaa nyumbani, nilikuwa sijisikii vizuri, ikanibidi niende zahanati nikapime. Nilipofika zahanati nimegundulika kuwa nina mimba mwezi mmoja.
Una mimba?
Kwa hiyo nimekuita hapa tuweze kushauriana kuhusu hili swala, na unatambua fika kuwa mimi ni mwanafunzi.
Sikia wewe. Tena nisikilize kwa makini. Masikio yako yawe hapa. Unanifahamu kwanza? Nakuuliza, unanifahamu?
Ndio.
Wewe unanifahamu kama nani? Sikiliza wewe. Kwanza mimi nimebutua mara moja tu. Na unaniambiaje sasa hivi una mimba yangu? Na unapita mwezi sasa sijafanya tendo lolote na wewe. Wewe usinitafutie matatizo.
Mibudu, hii mimba ni yako. Tambua fika, sijawahi kulala na mwanaume yoyote zaidi yako. Inakuwaje leo unaniambia ikuwa mimba sio ya kwako?
Narudia tena. Usinitafutie matatizo. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Unanielewa? Fanya kama hatujawahi kujuana.
Mibudu. Mibudu. Mibudu.
Unanitesa, unaniumiza kwa mapenzi yako kila siku.
Hivi alichoniambia Mwasiti ni kweli ama ananiongopea? Mbona mlango kama umefungwa alafu hamna hata dalili ya watu hapa? Ngoja nikajionee mwenyewe pale pale, sitaki mambo ya kuhadisiwa.
Usiniue kaka, nakuomba. Nisamehe, nisamehe. Umbea wangu tu umeniponza mimi kuja hapa. Mwana kulitafuta mwana kulipata, ila naomba unisamehe kakangu. Lakini mimi sio mtu mbaya kabisa, sina ubaya na mtu hapa kijijini mimi. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kakangu, nisamehe.
Hebu nisikilize. Yaani ujio wako hapa nilihisi wewe umekuja kunisaidia mimi. Dadangu, mimi nikuzuru umenikosea nini? Yaani mnapokuja watu kama hivi ndio na mimi najiona kama niko duniani dadangu. Hebu kwa uraiani basi fanyeni namna mnisaidie mimi niweze kupata nafasi ya kurudi kwetu ndugu zanguni.
Msubiri kwanza kaka. Umesema niko layani, kwani uko wapi?
Kiukweli dada, sikufichi. Mimi najiona kama niko kuzimu. Kwa sababu kwa mambo ambayo nakutana nayo humu ndani mchana na usiku, mimi siko katika ulimwengu wa kawaida. Mimi niko kuzimu. Sasa hebu tuende pale tuzungumze vizuri, maana hapa naona yenyewe mazingira sio mazuri. Hebu tusogee pale.
Wapi wapi?
Yaani dadangu, mimi nikuomba unisaidie kitu kimoja. Unaporudi huko unapoenda, naomba uzungumze na mwenyekiti au nani ili muweze kuja kunisaidia nitoke kwenye hii nyumba. Yaani kiukweli dadangu, naishi kwa shida humu ndani. Imefikia hatua hata chakula tu cha kawaida mimi napewa unga kama msukule. Sasa mambo gani haya jamani? Wakati mimi nimekuja kwa wema tu kwenye huu mji.
Mungu wangu.
Mgeni wangu mgeni, Lipa siri na giza.
Siona kameenda.
Zanifa shoga yangu, ungeniambia basi una shida gani? Sasa unavolia hivyo, mimi nashindwa kuelewa nikusaidieje.
Faria, hapa nilipo nimeumbuka. Mwenzako nina mimba. Na kama unavyojua hapa kijijini sina mpenzi mwingine zaidi ya Mibudu, na Mibudu kanikataa kata kata.
Pole shoga yangu, dada yako analijua hili?
Hapana, hata sijui naanzaje kumwambia.
Huyu kijana nimemwacha kwanza apumzike ndani na anaendelea vizuri, ila nimekaa nimemtazama vya kutosha, nilichogundua maradhi yake si ya kawaida, ni ya kutengenezwa. Kwa hiyo mwache apumzike, na wewe njoo kesho utapata majibu mazuri tu.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa sana, ila nachokuomba baba yangu, nakuomba sana huyu kijana apone, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakuomba mzee wangu, fanya kila njia huyu kaka apone, nakuomba sana.
Usiwe na wasiwasi, hapa amefika na atarudi katika hali yake kama ya kawaida, wala usijali.
Da, nitashukuru sana mzee wangu, asante.
Karibu sana.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
na giza.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Washaanza kunitumia paka eh? Sasa huyu ngoja niruke naye.